Yaani unamrozeshea mtoto wa watu vitu mpaka anachanganyikiwa, kulikoni? Asante mama. Tulia bwana. Hapa MC amesema kuna sauti za kuongelea bwana. Kuna mahitaji yako, kuna sehemu. Biblia inasema Mungu ni wa majira na nyakati, na kwenye ndoa kuna majira ya kumwambia mambo mazuri na mabaya. Upo. Hayo ndio mambo yatakao kuaminisha. Maneno machache lakini yenye hekima. Mungu anasema mume wako anakuamini, anakuamini kwa kuleta maendeleo nyumbani. Sio tu mwanangu nasema tu piga, akileta hela siku hiyo amepata hata milioni 7. Bwana hebu twende tutoke out. Mtoke out wapi bwana wewe? Mnatoka na ngoma gani? Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Tumekuja kutiana akili, tumtii huyu binti tu. Najua umepewa maneno mengi sana, lakini haya mimi wanapenda sana kuongea maneno ya muhimu kuliko hata ya ndani kule chumbani, kwa sababu ngoma ile ili inoge lazima ngoma itulie, lazima kuwe na amani. Hakuwezi kuwa na ile yeah. Lazima watu watulie. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu anataka ukaaminiwe. Kitu kingine mwanangu, umeolewa, unanielewa? Ngoja nikwambie wanawake ambao hamtajua, na wanaume wengi wanaondoka wanaenda nje kwa sababu wanawake hatujui. Unajua mwanamke anapata hamu kwa siku mara ngapi? Mwanaume anapata hamu kwa siku mara tatu, mwanamke anapata mara tatu kwa wiki. Upo? Na unajua mwanaume tendo la ndoa kiu, unajua hiyo? Unajua? Unajua watu vichaa wanapata mimba wanazitoa wapi? Akishapata kiu dada lazima apate kitu chake. Yaani mwanaume tendo la ndoa ni kiu, kama ambavyo ukiwa unakunywa bia unasikia kiu, si ndio jamani? Kama mama. Pigia makofi mama yake maana ana kiu ya bia. Kwa hiyo mwanaume, ili ukaaminike, ili ukalinde ndoa yako, baba na nadhani walikwambia, je, ni ukumwambia bwana tusubiri labda baada ya mvua ipite, ukumwambia? Akasemaje? Nenda. Unaenda kufanya nini? Nenda kapiga show za kibabe. Nenda kapiga mzigo, ndio kilichokupeleka, usikuletee shida hapa. Haleluya! Nenda kapiga show za kibabe mwanamke. Hivyo vitu wanawake wengi wanavidharau, vitu vidogo vidogo wanavidharau wanawake ndio vinawatoa nje kidogo. Na wewe mbona jana ulifanya na leo kwani? Na leo anataka mpe, mchana akitaka mpe, asubuhi akitaka mpe. Ndio kazi iliyokupeleka actually. Hivi je, pale nyumbani kwake unashindwa chakula wewe? Ah, niambie kilichokupeleka ni kitu gani? Ulivyopendeza tu je nikakupendezesha dada. Chakula kipo pale kwa mama wa TANESCO, unakula unachotaka. Kitu gani kimekupeleka? Show ya kibabe. Show za kibabe. Nenda katandike show ya kibabe. Kapige mzigo. Mnaniangalia mnasema sijaokoka, nimeokoka na nampenda Yesu. Show za kibabe. Nimekwambia mwanaume huyu anatamani, anasikia hamu mara tatu kwa siku. Sasa usipomtimizia si lazima toke tu. Kuna mgeni anasema mchungaji unaongea tu. Sio anaongea tu. Wanawake wengi sasa hivi ni wavivu. Ni wavivu, acheni uvivu. Na nikwambie makahaba wamejua udhaifu tulionao kwenye ndoa, wameutendea kazi vizuri sana. Wewe mume wako akifika ni kelele kelele. Kelele kelele, wenzako wanapokea kwa maneno mazuri. Mimi ni mhubiri lakini nikiwa chumbani dada anaongea sauti nyingine. Mimi napenda kwa mume wangu, siongelee hii ninayohubiria. Iko tu sauti moja na change mtoto wa Kinyakyusa. Lazima uchomoe bwana wewe. Unajua Position. Mungu alitupa sauti nzuri sana ya kuanza kuchomoa na kuwahifadhi hao wanaume, lakini tumegeuka wenyewe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mama, nende kapiga show za kibabe, acha maneno mengi, acha usiwe mkali, taratibu tu, ongea na mme wako vizuri kwenye ndoa, utaona huyu mme wako.